Nilivyowaambia, bwana harusi huyu jamani.
Aristote.
Niambie Ricardo Momo.
Wachape Aristote.
Mambo vipi?
Heri.
Mko poa familia yangu?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Fresh.
Mambo anasemaje? Bwana harusi.
Namshukuru Mungu.
Bwana harusi.
Bwana harusi wa moto. Harusi funga mwaka.
Huyu ndio bwana harusi ambaye amevunja rekodi katika nchi hii kuingia na helicopter. Nafikiri itakuwa East Africa hii.
Haijawahi kutokea.
East Africa, eh?
Haijawahi kutokea.
Sio Tanzania, East Africa.
Haijawahi kutokea.
Hebu tuiangalie hii.
Haijawahi kutokea.
East Africa hii.
Haijawahi kutokea.
Rekodi yako na East Africa hii.
Lakini kinachonishangaza gharama zote zile, kwa nini yuko mwenyewe? Kwa nini yuko mwenyewe?
Yani
Amna, mama amechoka sana. Mama yuko nyumbani. Mama amechoka sana.
anabeba mizigo.
Amna. Amna, mama amechoka. Mama amechoka.
Lakini karibu sana, tumefurahi sana uwepo wako hapa leo. Ni heshima kubwa kukuona. Nataka tuizungumzie wewe kuweza kufika hapa, unaweza ukaiongelea vipi shauku yako ya kutaka kujua nini ambacho kinaendelea siku ya leo?
Kwanza mimi ni surprise kwa sababu tulivyoambiwa tu kama kuna lolote linatokea Mlimani City. Sijajua ni nini, lakini nilivyofika nikaona Wasafi Bet. Nikaona Wasafi Bet. Maana moja kwa moja inaonyesha kama leo tunaongelea issue ya Wasafi Bet. Kwenye Wasafi Bet kutatokea mambo mengi ujue. Ndio maana kuna kuja neno kubeti pale. Kwenye kubeti za kashangaa Aristote akatoka na zari lake humu ndani. Ya Mungu mengi. Yes.
Yes. Lakini nini ambacho unaweza kueleza watazamaji wa Wasafi TV ambao wapo wanaangalia majumbani mwao juu ya siku hii muhimu?
Siku ya leo nahisi wawe tu attention, waangalie sana, waangalie kwanza nini Wasafi TV, kwa sababu kwenye Wasafi TV kuna fursa nyingi. Ukishaangalia Wasafi TV haiwezi kuacha salama, kuna fursa nyingi. Na mimi moja kwa moja kwenye hili jambo lenye Diamond amelifanya la Wasafi Bet ni ajira kwanza. Ni ajira kwa vijana. Kwa sababu kuna vijana wengi hawana vitu vya kufanya, kuna watu wana pesa zao wanataka kubeti. Hapa ameweka ni pesa, ni mzigo ameweka. Hauwezi kuanzisha Wasafi Bet au kitu kinaitwa kubeti kama una pesa, si chini ya B. Lazima uangalau na bilioni 2 kupanda juu. Kwa wale wanao crash kusikia labda huyu anafanya sijui amefungua bet, hawana income, account yao haisomi vizuri. Kufungua kitu kama hichi lazima uwe na mzigo wa kutosha.
Sahihi.
Si chini ya bilioni 2 ujue. Si chini ya bilioni 2.
Sahihi, sahihi. Sahihi. Sahihi.
Ameziweka rehani hizo, watu wachukue.
Sahihi. Sahihi.
Sijui unanielewa? Hii ni ajira. Yes.
Shukrani sana.
Aristote, asante sana, karibu sana, enjoy.
Alia, kuna mtu.